Wana chuki zao binafsi, wanajaribu tu kutengeneza kwamba bwana mtu fulani hayuko sahihi, umeelewa? Lakini haiko hivyo. Ya, haiko hivyo.
Okay, sawa. Labda hapo kwenye masuala ya views, huwa mna play part gani labda kwenye kufanya promotion? Ni kwamba labda hii nayo pia imelipiwa promotion kwenye YouTube na vitu vya namna hiyo?
Hapana. Wimbo wangu umetoka kama zinavyotokaga tu nyimbo zangu nyingine. Yes, mbona kipindi kile wakati natoa zile nyimbo naanza kukua kidogo kidogo, mbona wakusema kama nanunua viewers? Mbona wanasema sasa hivi jamani, mimi jamani. Dunia kweli watu.
Umeingia kwenye competition kwa sababu speaking of Ibraah, umeingia kwenye competition ya watu ambao wanasemekana wako kule tayari wameshakuacha. Ibraah saa hii let's say watu wanamweka kwenye maneno mtaani, siongei mimi sasa. Hizi ni comment za watu mtaani kwamba unajiweka sawa sasa hivi na mtu kama Rayvanny na vitu vya namna hiyo, which is sio sawa. Kwanza wewe kama wewe unaichukuliaje unakutana na watu Ibraah anajiweka sawa na watu ambao tayari wameshachukua tuzo zaidi za tuzo za BET?
Of course hatuwezi kuwa sawa na mziki, kila jinsi unavyokuwa mziki unabadilika. Sio cha zamani ndo kitakuwa mpaka sasa hivi kipo vile vile ambavyo kipogo, yani kwamba ishazoeleka kwamba mpaka msanii awe mkubwa mpaka achukue tunzo, msanii mpaka awe mkubwa mpaka tumuone sehemu fulani. Ah no, msanii kuwa mkubwa ni kuandika kitu kikubwa. Yani kufanya kitu ambacho mtaa unajua kwamba mtu amefanya kitu fulani. Sikatai kwamba wanaosema kwamba Rayvanny ni mkubwa. Yes, ni mkubwa of course, amenitangulia kuingia kwenye game. Yes. Yeah.
Okay, sawa. Muonekano wako unachangia asilimia ngapi kwenye muziki wako?
Sidhani hata kama unachangia asilimia zozote, lakini mimi nachoamini mziki wangu ndo unafanya nisimame zaidi na zaidi.
Tarehe 25 Mei uliposti picha uko kifua wazi, afu umeshika ua design kama umeliweka hivi kwenye pua, ukaandika ukijiona wewe ni msanii mkubwa kweli, vua shati tuone. Hii ilikuwa ina maana gani?
Ilikuwa ina maana kama ukijiona msanii mkubwa vua shati tuone.
Watu wana connect dots kwamba Rayvanny hajawahi kuvua shati. Wewe unajiweka kwenye competition, unajua.
Sasa hao ni watu sasa. Mimi sijamtagi mtu.
Wewe unajua unajiweka kwenye competition mzee wangu. Yaani unatafuta hizi.
Sijajiweka kwenye competition, mziki wangu ndo unajiweka kwenye competition. Sio mimi. Mimi nipo.
Hizi caption huwa anaandika nani?
Hizo caption naandika mimi.
Unakuwa unafikiria nini?
Nafikiria kuandika hizo caption. Sasa kwani jamani kuna fikiria kuandika? Mimi nafikiria kuandika caption. Yes. Na sijamtagi mtu, sijamdisi mtu. Nimeandika kama kweli wewe msanii mkubwa vua shati tuone. Si basi.
Ibraah yuko kwenye mahusiano, si ndio?
Hapana.
Uko kwenye mahusiano na utamani kabisa.
Niko single.
Mwanamke wetu wa mwisho kudate naye alikuwa nani?
Na sikumbuki hata. Ni muda sana.
Ila alikuwa ni maarufu.
Hapana.
Miaka mingapi imepita?
Sijawahi kudate na mwanamke maarufu. Yes.
Kuna mwanamke alichora tattoo hapa ya Ibraah. Unamkumbuka?
Hapa.
Hujawahi kukutana hata na picha namna hiyo?
Hapa nilikutana na Nana.
Shingo hapa. Wewe na Nana mna mahusiano gani?
Ni rafiki yangu.
Kabisa.
Ni rafiki yangu.
Mpaka leo mnaongea?
Yes, of course.
Ni ushikaji kwenye nini sasa yani? Yaani wenyewe ushikaji wenu upo kwenye nini?
Ni mwanangu tu kama wana wengine. Kwani wanangu wengine na wanangu?
Sababu unajua kuna wana wale ambao labda wanaweza kukushauri hivi na hivi na hivi.
Yule ni mwanangu tu.
Hujawahi kufikiria labda kumweka hata kwenye video yako?
Ni mwanangu kwa sababu ni kijana ambaye anapambana naye kwa upande wake na mimi napambana kwa upande wangu. So sio vibaya kushare hata mawazo sometimes. So yeah.
Na mpaka sasa hivi bado mnapigana simu. Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Nadhani ilikuwa ni muda kidogo hivi katikati hapa kuna vitu vimeingiliana ingiliana kidogo. Mimi nilikuwa busy kidogo na kazi zangu na sijui ana shoot, sijui anafanya nini. Kwa yeah.
So, mzee wangu unajua kuishi na zile point ambazo zimemiss, yani zile zilizo lose wewe unatia mguu.
Point gani lo lose? Mimi sichezi na point zilizo lose bro.
Kuna point fulani hivi ambazo huwa zikiwa zinaonekana zime lose wewe unaingiza mguu wako. Mimi nikukumbusha tukio, sio? Kuna page yako ya Instagram uliwahi kumpost baby mama wa Rayvanny Faima, ikaleta contradiction nyingi sana pale katikati. Kwanza ilikuwaje ile?
Vitu tushazungumzia sana, mpaka nachoka. Vitu jamani, Faima ni mwanamke wa Kitanzania, yule ni dada yangu. Yani sijawahi kumtamani na simtamani. Ila nimempost, nimefika Instagram. Nimeenda kwenye nini wanaita Explorer sijui ile.
Yes.
Nimepita pita nikakuta picha mbona kali sana.
Wewe uliipenda ile tu.
Ni nzuri ile picha. Kwani ulionaje ile picha? Ni nzuri, mimi nikapost nikaandika Mama G, wala sijaandika kwamba huyu ni mpenzi wangu. Jamani.
Mama J iliandikwa afu yeye baadaye akaja kalipoka nayo akasema sitaki mambo ya kipumbavu kabisa.
Yeye ndo alisema.
Alisema yeye hataki mambo. No, yani kuna baadhi ya maneno yaliingia mitaani.
Sasa ndo mimi ndo waandishi wa habari wanavyonikera. Unaona waandishi wa habari eh?
Mwijaku aliishi nayo. By the way, Mwijaku si mshikaji wako?
Mwijaku ni kakaangu.
Ni kaka yako kabisa na huwa anakushauri baadhi ya vitu.
Of course nikikwama naweza nikamfuata nikamwambia bro, naomba unisaidie hichi nimekwama. Yes.
Sasa yeye aliishi nayo kwenye page yake ya Instagram akasema msaidie yule mwanamke kwa sababu ni mwanamke mzuri afa ana deserve kuwa na wewe.
Sasa huo ni mtazamo wa Mwijaku. Kuwa mwanamke mzuri ni mzuri. Mashallah, alhamdulillah, Mungu anaumba. Ehe, ila kwa mtazamo wa kuwa naye ni huo mtazamo ni wa Mwijaku. Yes.
Wasanii wa Kitanzania mmekuwa mnaamini sana kwenye views. That's why wasanii wa Nigeria tunaona wanatupiga gap sana. Hii wewe kama msanii unaichukuliaje?
Naichukulia kama ni kubwa, kupiga views wengi ndio ukubwa huo bro. Ukimzungumzia Ibraah leo ni tofauti na nimekubali. Yeah, ndio ukubwa. Yes.
Level ya Ibraah ambayo sasa hivi tunamuona nayo ni level ambayo ilitakiwa uwe na watu kama kina Fireboy, kina Joyboy na vitu vya namna hiyo. Ni mbali.
Ukitaka uamini kwamba Ibraah huyu ni mkubwa, emka tafuta wasanii 10 Tanzania. Nenda YouTube pale, angalia viewers. Pitia kila video, pitia kila video. Alafu ndo utaniambia mimi nipo katika ukubwa gani. Yes.
Okay, sawa, wewe ni first born wa Konde Gang. Ukisikia mtu anaizungumzia Konde Gang kwa ubaya, huyo ni mtu wa namna gani unamchukulia?
Huyo ni mbaya. Ni adui. Ni adui.
Ni comment gani ambayo umewahi kukutana nayo inaizungumzia Konde Gang vibaya mpaka ukareact?
Sijawahi kukutana na hizo comment, lakini naona watu wanaongea, watu wanaongea, watu washambulia, watu wanaongea hichi, wanaongea hichi. So sometimes which is very bad, yani huwezi kumzungumzia mtu ambaye hajakukosea, hajakufanyia kitu chochote kibaya, wewe unamzungumzia kwa ubaya. Kwa lipi sasa? Yani amekukosea nini? Yeah. Kwa sababu mbona watu hatuoni alipokukosea mtu ni wapi? Ukizungumza kwamba Konde Gang ina ubaya, basi tuambie imekufanyia ubaya gani, imekukosea nini? Wananunua viewers, tuambie, tuonyeshe kwamba wananunulia hapa viewers.
Viewers tumewanunulia wapi? Ushaamini kwanza kwenye hilo swala?
Mimi sijawahi aminigi hata.
Na unaamini kuna hilo swala linaweza kufanyika, yani kwamba ukanunua views?
Sijajua kwa sababu mimi sio mtaalamu sana kwenye mambo ya IT huko na vitu vingine. Labda kuna vitu vinawezekana watu wakanunua viewers, lakini sidhani. Sidhani kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi ingekuwa kila msanii anaweza kufikia hapo tulipofika sisi. Yes.
Ibraah amewahi kupata mtoto ama ni anatarajia kuitwa baba kwa namna yoyote?
Hapana.
Na hautegemei yani.
Yes.
Kwenye page yako ya Instagram tarehe 3 August uliposti picha umevaa pull neck fulani hivi umeisogeza paka kwenye pua hapa ukaandika baba, afu yani uliweka ki emoji cha Prince then ukaandika baba afu ukaweka alama ya kuuliza. Maana yake ilikuwa nini?
Mtoto wa kiume ni baba.
Baba una mtoto she?
Unaweza ukamchukua mtoto wa kike ukamuita huyo ni baba. Yule unamuita ni mama.
Oh yeah?
Yes, kwa sababu ni mama wa baadaye na mimi ni baba wa baadaye. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hivi game lilivyo. Unaliona vipi kama msanii?
Game limechangamka sana, linakoenda ni kuzuri zaidi. Yaani tofauti na hapa tulipofika. Watu tunahitaji tufike mbali zaidi huko, tuonyeshe kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Yes.
Tukizungumzia video yako ina vitu vingi sana tumeviona humu ndani. Kuna shots zimepigwa za katikati ya barabara na vitu vya namna hiyo. Hizi shot nafikiri zilikuwa ni ngumu sana na huwa kuna vitu vingi sana huwa mnakutana navyo location. Hebu share na sisi kitu gani ambacho kilichotokea location ambacho watu wana expect au walikuwa hawaki expect kabisa kukiona, alafu kilikuwa ni kigumu kikakufanya mpaka ukatamani kuahirisha video.
Ni kuingiza ile gari kwenye maji.
Pale ile swala lilikuwaje she?
Kwa sababu kila mtu alikuwa anahofia kwamba hiyo gari je ikiingia hapo itatoka?
Yale sio maji ya kutengeneza, ni maji kabisa ni.
Maji kabisa, yani ni mto kabisa hivi.
Ilikuwaje mpaka gari ikakaa pale?
Ndo create, yani tunatafuta vitu tofauti. Tunatafuta vitu tofauti tuonekane wa tofauti pia, kwa sababu ukija kama alivyokuja mtu fulani unaonekana ndo wale wale. So leo ukizungumzia video ya Ibraah, kitu ambacho kimefanyika sidhani kama kuna mtu kashawahi kufanya.
Kabisa, hii ni mpya hii.
Yeah, so ni tofauti kabisa. Yeah.
Huyu manzi tulimtoa wapi?
Yupi huyo?
Huyu manzi video vixen na kwenye hii video.
Huyo sasa huyo ni wa kumuuliza hawa nini, wa kuwauliza hawa madirector, lakini niliambiwa kwamba ni mtu wa ni wapi huko? Shasahau tena. Kahama.
Kahama.
Yes.
Okay. Okay, sawa. Formula za wasanii wa Konde Gang zimekuwa ni Chidi na Killy wanatoa nyimbo kwa kusikilizia sana. Ibraah, Anjella hawa ndo wanaenda kila siku, kila siku. Hizi system ikoje shehe wangu?
Mchidi bado hajaanza kutoa. Afu ni muongo muongo wewe. Huyu ni muongo.
So uongo shehe wangu. Killy tumeona ametoa kidogo tukatulia.
Yeye Killy katoa nyimbo ngapi?
Ibraah na
Hebu subiri nikuulize kitu kimoja. Killy katoa nyimbo ngapi?
Killy ka release na hizi nyimbo mbili.
Nyimbo mbili eh? Akati Killy anatoa nyimbo mbili, mimi kuna nyimbo yote ambayo nilitoa.
Sasa imekuwa tena badala ya Chidi kaja Ibraah tena.
Sasa subiri nikukumbushe. Mimi nimetoa project Serious kwamba project mwezi wa kwanza nilitoa karata tatu au kuna nyimbo nyingine ile dole miguu ni kama kuwasalimia tu mashabiki bana.
Karata tatu, yes, zile nyimbo tatu. Au uliambia tu hey.
Bana tupo. Ila hii ndo serious Jipinde. Nimekuwa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8. Na ndio maana mashabiki zangu walinimisi, wananiambia nitoe ngoma. Na kama ingekuwa sina ukubwa ingekuwa nishapotea. Kwa sababu kukaa bro, kukaa miezi yote hiyo bila kuachia kazi sio kitu kidogo.
Upo lebo kubwa bwana, huko tuko na Harmonize.
Shida sio kuwa lebo kubwa. Kwani wangapi wako lebo kubwa jamani?
Kina nani hao? Wewe njoo huko, njoo kwanza. Kina nani hao? Hebu waweke sawa. Kina nani hao? Kina nani hao wako lebo kubwa? Hapo kina nani?
Waungwana. Waungwana, tuendelee.
Kina nani hao?
Wakina nani wapi?
Umesema bwana kina fulani wapo lebo kubwa, mbona watu nini?
Wakati. Tuendelee bana, tuendelee.
Okay, sawa. Kwa hiyo hapo utaratibu ni kwamba inakuwa vipi hao wasanii wengine kwa sababu wametulia tu yani, especially Chidi.
Chidi anakuja na tumefanya magoma kibao kwa sababu Chidi, ukizungumzia Chidi, Chidi ni familia.
Wewe na Chidi.
Yaani ukizungumzia Chidi sawa unazungumzia Konde Gang. Kama unavyomzungumzia Ibra akakwambia, bwana Konde Gang hiyo. Yes, ndo Chidi unavyomzungumzia. So soon here.
Oh yeah.
Yeah.
Soon Chidi atakuwa on air.
Yeah,
Kuna collab yoyote to expect kati ya Ibra? Unajua nyinyi mmekuwa bana, nyinyi ni collab mnafanya humu humu ndani tu. Ibra tumeona collab na kina TMC tu. Collab nyingine hizi vipi?
sasa hiyo inategemea na nadhani itakuwa kwenye album pia kwa sababu siwezi kufanya ngoma zote mwenyewe tu. Nahitaji nitie kidogo international, nichukue kidogo na nyumbani. Yes, mambo nadhani yatakaa sawa.
Hatujawahi kubonga kuhusiana na hili swala na hatujawahi kulisikia wewe na Joyboy ilishia wapi ile video, na niliwahi kuona kama mli remove kwenye YouTube channel yenu, sijajua ilikuwaje.
Mimi nadhani ni mipango tu ya kibiashara. Yeah.
Haikukaa sawa.
Unajua wewe unapoanza kufanya hichi mwingine pia anaweza akawa anaweza kufanya kitu kingine cha tofauti. Kwa upande wangu mimi niliona ile EP imeshapita. Yaani kama nataka kurudi nyuma.
Kama
Na ndio maana nikaona so acha nitoe ngoma nyingine tuone. Yes.
sema Skibi na hao wengine uliishi nao.
Yes, tuliishi nao kwa sababu kidogo tulipata time ya kusogelea kidogo muda. Unajua muda ni kitu kibaya sana kutwa kucheza na muda, yani muda ukakuacha wewe. Yani wewe ukaonekana uko nyuma ya muda. Ni mbaya sana. Yes.
Hivyo tumetumia gap la Zuchu kutoa ngoma yake ile na sisi ndo tukatoa kweli.
Sasa gap la Zuchu na Chinga.
Sababu Zuchu ametoa huku, Ibra naye akatoa.
Mimi ndio maana mimi nasema yani waandishi wa habari mimi siku yake nitakataa.
Unataka kutupiga?
Nitakataa. Nitaambia hii njemba ikukufanyie kazi.
Ah, tuache bwana. Sasa
Hamna. Sasa mambo ya dada yetu tena huko yanakujaje?
sema kama mimi sasa kwa upande wangu, kama kuna siku nikisikia collab yako wewe na yeye, kwa sababu nyie ni watu fulani hivi ambao mna talent, nikija kusikia kuna collab yenu hapo itakuwa noma sana.
Itakuwa imetisha sana.
To expect hicho kitu.
Kwa sababu wote ni wasanii wa Kitanzania. Inaweza ikatokea.
To expect. Nyie wote wakali bwana, afu mko kwenye generation hii.
Inaweza ikatokea. Mimi sijakataa brother. Sijakataa, inaweza ikatokea. Kwani si ni msanii na mimi ni msanii? Inaweza ikatokea.
Tutegemee nini kutoka kwa Ibra?
Mtegemee vitu vingi vikubwa na kikubwa mtegemee albamu. Kwanza waache watu wajipinde kwanza mtaani. Wakishajipinda alafu baadaye tutawaambia sasa wanyooke tunyooke tuondoke. Yes.
Ibra, umekaa muda mrefu sana bila kutoa ngoma, lakini moja kati ya msanii ni mkubwa na amekuwa akizungumzwa sana, anakaa kimya, alafu design kama kukaa kwake kimya kunamfanya apotee. Wewe ndio kwanza umetoka afu umefanya vizuri, umekaa kimya miezi 3 nafikiri. Mipango ikoje sasa? Kuna back to back au ndio hivyo tena tutatoa hii jipinde afu tunasikilizia tena?
Kitu kizuri brother, ndio maana nikwambia kwa mfano angekuwa ni msanii ambaye hana ukubwa huo, yani angekuwa kashapotea kwa sababu kaa hiyo miezi yote bila kutoa ngoma bro, sio kitu kidogo. Ni kitu yani ni riziki. Umeelewa? So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naishukuru management yangu, ni management ambayo ina mipangilio mizuri na sikufichi mimi bro, hata nikisema nikae mwaka nitoe ngoma.